Welcome members of the press. Tumeita nyinyi watu ya magazeti na asante sana Bwana Larry Madowo kwa kutukuja kutu interview. Na nataka kwanza kuanza na kusema Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Asifiwe.
Mwathani agoocwo.
Ge.
Mwathani agoocwo rĩngĩ.
Amen.
Arata a Kibaki mũriega.
Muriega.
Mũriega rĩngĩ.
Muriega.
Kuna kitu nataka kusema ambayo imeniudhi sana kwa watu ambao waliingia kwa serikali yetu. Waliingia kupitia mlango ya nyuma, wakaharibu agenda ya Big Four, wakakuja wakaharibu universal health care, wakavuruga kila kitu, wakaleta ukora, wakaleta kitu inaitwa BBI.
Yes. Yes. Yes.
Wengine wanatembea na pombe na kukunywa pombe kila mahali, na mimi sio mlevi, na mimi sio mjinga.
Yes. Yes.
Wengine wanatembea mpaka na nywele chafu, na nataka kusema I am condemning them in the name of God.
Yes. Yes. Yes.
Na sasa nawaomba wananchi kwa heshima na taadhima tusimame wote tukaribishe my boss, His Excellency Rais ambaye ni amiri jeshi mkuu wa taifa, na tumpigie makofi tafadhali.
Yes. Bazoo, bazoo, bazoo.
Fellow Kenyans, wananchi watukufu, karibuni. Kitu mimi nawaambia kuna wengine kati yetu wenye wako na makiburi, sijui wanajifanya, sijui wako na mangapi kwa hii serikali yetu. Kila Jumapili kazi yao ni kwenda kwa makanisa, kila siku mwadhani agoshwo, sijui nini, sijui nini. Kwani kwenda kwa Sunday school ni kitu ya kujifuna nayo? Mi nawaambia hakuna kitu mnaweza kutufanyia, washindwe.
Washindwe. Washindwe. Yote yawezekana bila huyu, yote yawezekana bila huyu. Bazoo.
Kitu mi nawaambia, kama hamutaki kukaa kwa hii serikali, mwende nje. Mna incite wananchi, sijui nini, sijui mara helele hasala wanasema tarawale nini.
Asra tawala.
Kama mko ndani muende nje, kama mko nje muende nje ama ndani.
Yote yawezekana bila huyu, yote yawezekana bila huyu.
Ati wanaenda wakisema ati sisi ni walevi, sisi ni walevi nini? Hawana pesa ya kukunywa, hawana heshima kwa rais.
Hawana heshima.